أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، والتي تخافون نشوزهن فعظوهن وهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. صدق الله العلي العظيم. Katika hutuba yetu ya leo tutazungumzia moja ya mambo yanayozungumzwa katika jamii kuhusiana na aya hii na kuhusiana na wanaume kwa ujumla. Kumekuwa na tuhuma wanazotuhumiwa Waislamu kwamba ndani ya majumba yao kuna mfumo unaoitwa mfumo dume. Kuna mfumo unaoitwa mfumo dume. Sasa swali, je, katika Uislamu kuna mfumo dume? Na katika jambo la kusikitisha, wengine wanaofanya kama wapo huo mfumo dume, moja ya vigezo vyao ni hii aya ambayo tumeisoma. Lakini mfumo dume ni nini? Mfumo dume ni kuwa ndani ya nyumba mwanamke hana lake, kila kitu ni mwanamume. Mwanamume ndiye msemaji wa mwisho, mwanamume ndiye muamuzi, mwanamume ndiye akisema lake ndiyo hilo hilo, hakuna kubadilisha. Mwanamume anayo haki ya kufanya lolote ndani ya nyumba. Mwanamke yeye ni kama mfanyakazi ndani ya nyumba, ni kama mtumishi tu, hana lake. Mume akashaamua, ameamua. Na katika jambo la kusikitisha na la kuhuzunisha ni maneno ambayo tumewahi kuyasikia kutoka kwa baadhi ya wanaoitwa makhatibu wanaposema ya kwamba kidume kilichokamilika ni kile kidume ambacho kinapoingia ndani ya nyumba kwanza kinakunja uso, alafu pili akashafika pale nyumbani, ule mlango kwanza anaupiga teke, hagongi, na akashaingia ndani amekunja uso, kila anachokiona mbele yake anakipiga teke. Mwanamke akifanya mchezo anachukua kibao, watoto wakifanya mchezo vibao, wote wanakimbia, watoto na mama yao wanaingia ndani, mume anabakia sitting room, anabakia peke yake pale. Naam, hicho ndiyo kidume kilichokamilika. Fil haqiqa wal waqi, huo ndio mfumo dume. Huo ni mfumo ambao katika Uislamu hakuna mfumo huo. Kidume ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtume ambaye alikuwa anapoingia nyumbani kwake, mkewe Bibi Khadija, wama adraka man hiya Khadija, Akimpokea Mtume kwa tabasamu. Mtume anatabasamu na Khadija anatabasamu. Mtume anapokelewa akiwa mlangoni. Matatizo yote, maudhi yote yaliyomkumba Mtume aliyopambana nayo huko nje, yote kwa kumuona Khadija yanasambaratika na yanaondoka. Kwa hivyo Mtume ndiyo kidume kuliko mwingine yoyote, lakini yeye alikuwa akipokelewa na akipokelewa na Bibi Khadija akiwa na tabasamu, sio akiwa na kukunja uso. Sote tunasoma ya kwamba katika sifa za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa uso wake kana kathira tabassum, alikuwa mara nyingi akitabasamu, sio mtu wa kukunja uso. Kidume ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi ambaye alikuwa akifika nyumbani kwake, kazi ya kwanza anayoifanya na swali rakaa mbili za kumwomba Mungu ampe utulivu, ampe istiqrari ndani ya nyumba yake. Kidume ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi ambaye akiwa mlangoni alikuwa akipokelewa ni wajukuu zake Al-Hasan wal-Husaini, wakimrukia, wakimkumbatia, huyu amekamata huku, yule amekamata kule. Huyo ndiyo kidume Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwanamke ndani ya nyumba si mfanyakazi. Na ukijaribu kusoma fiqhi ya Kiislamu, ukijaribu kusoma sheria ya Uislamu, mwanamke hana jukumu la kupika ndani ya nyumba, si kazi yake. Baba, naomba kina baba unielewe vizuri hapa. Mwanamke si kazi yake kupika chakula ndani ya nyumba, wala si kazi yake kumfulia mume, si kazi yake, wala si kazi yake na wala si wajibu wake kufagia nyumba, wala si wajibu wake kwenda kutafuta kuni, pia si wajibu wake, wala si wajibu wake kumpasia mume nguo zake. Katika sheria ya Uislamu yote hayo si lazima mama kuyafanya ndani ya nyumba. Sasa niwaambieni kubwa zaidi, hata kwenye kunyonyesha, Mungu amewapeni mtoto kunyonyesha vile vile ni makubaliano kati ya mume na mke, na sheria inasema umlipe mama kwa sababu ya kukunyonyeshea mwanao. Unamkondesha kitendo cha kunyonyesha, kwa hiyo umlipe. Kwa hivyo Uislamu hakuna mfumo dume ndani ya Uislamu. Mfumo dume uko kwa dini isiyokuwa ya Uislamu. Ama masala ya mama kupika, kunyoosha nguo ni masala ya makubaliano na ni masala ya mazoea katika jamii na ada na desturi, lakini sio jambo ambalo mkigombana kwamba mke hakupika, mkenda kwa kadhi, kadhi atoe hukumu ya kwamba wewe mke kweli una haki ya kuachwa kwa sababu jana hukupika ugali. La, si wajibu wake yeye kupika ugali. Kwa hivyo hatuna mfumo dume ndani ya dini ya Kiislamu. Sasa ni nini maana ya hii qiwama? Hapa Mungu anaposema arrijalu qawwamuna ala nisa, kwa sababu wanao wafanyia mfumo dume wanawake, baadhi yao wanategemea aya hii ya kwamba arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni qawwamuna ala nisa, ndiyo wasimamizi wa wanawake, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa sababu ya vile Mwenyezi Mungu alivyowafadhilisha baadhi yao kwa baadhi nyingine. Mpaka mwisho Mungu anasema inna Allaha kana aliyan kabira, hakika Mwenyezi Mungu awe msimamizi, awe mlinzi, awe mkubwa. Qiwama, Mungu anaposema arrijalu qawamun, hana maana ya kwamba mwanamume ndani ya nyumba ni dikteta. Arrijalu qawamun, Mungu anaposema wanaume ndio wasimamizi, hana maana ya kwamba mume akisema lake ndiyo hilo hilo, halijadiliwi, halipingwi, huwezi ukatamka tena. La, Muradi wa qiwama, muradi wa arrijalu qawwamuna, wanaume ni wasimamizi, makusudiwa ya Mungu siku zote wanapokuwepo watu wawili, lazima mmoja awe ni kiongozi, mmoja awe ni msimamizi, mmoja awe ni mtunzi, mmoja awe ni mwalimu, mmoja awe ni mwelekezaji, kwa sababu siku zote mafahali wawili hawawezi kukaa katika zizi moja. Kwa hivyo usimamizi wa nyumba, ulinzi wa nyumba haina maana ya udikteta, haina maana ya kwamba wewe ndiyo msemaji wa kila kitu na ukishasema lako hakuna anayekupinga. Qiwama maana yake ni idara. Qiwama maana yake ni mudir. Mudir siku zote anakuwa na naibul mudir. Mudiri anashauriana na naibul mudiri katika kufanya mambo. Qiwama maana yake ni wizara. Waziri anashauriana na katibu wake mtendaji katika kufanya mambo. Na hili nalolisema ndiyo utaliona kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na maulati wa sayyidati na mke wa Mtume Ummul Mu'minin Khadijatul Kubra salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Khadijatul Kubra, ukisoma historia ya Mtume na Khadija, Mtume sallallahu alayhi wa ali mwenyewe anatamka na kueleza kwamba Khadija ndiye aliyekuwa mwanamke na mtu akimliwaza Mtume baada ya matatizo aliyokuwa anakumbana nayo. Ukisoma tarikhi ya Khadija na Mtume, utampata Mtume mshauri wake mkuu katika mambo yake. Mtume akimshauri Khadija, Mtume akibadilishana mawazo na Khadija, Mtume akiambiana maneno na Khadija. Na ndiyo hapa ukapata ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali hakumsahau Khadija katika maisha yake. Na alipokuja kuambiwa ni baadhi ya wake zake ya kwamba kwa nini kila siku unamkumbuka Khadija, hata ukichinja mnyama lazima uwapelekee sadiqati Khadija, marafiki zake Khadija. Kwa nini leo Mungu amekupa wanawake wadogo, wanawake wazuri? Mtume alisemaje? Mtume alisema Mungu hajanibadilishia mke kama Khadija. Aliniunga mkono wakati niko peke yangu, alinisaidia wakati sina mtu wa kunisaidia. Mtume akazungumza maneno mengi na mazito kuhusiana na jambo la Bibi Khadija. Lakini ikutoshe ya kwamba Mtume mwaka aliyokufa Bibi Khadija ni mwaka aliutangaza ya kwamba ni amul huzni, ni mwaka wa huzuni. Kwa nini? Kwa sababu Mtume amekosa mwenza wake, kwa sababu Mtume amemkosa mwenzake, kwa sababu Mtume amemkosa mshauri wake. Kwa hivyo ndani ya Uislamu hakuna mfumo dume. Mfumo dume si mfumo wa Kiislamu, bali mfumo wa Kiislamu mume mke ni mwenzake, mke ni mshauri mwenzake, mke ni mtu wa kubadilishana naye mawazo. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Kwa hivyo aya haisemi ya kwamba wanaume wao ndio wenye nyumba na ndio wasemaji wa mwisho, na kwamba hawashauriwi, na kwamba lolote wanalolikata wao haliwezi kupingwa na ni sawasawa. La, ukizisoma haki za mume na mke, hiyo huipati ndani ya Uislamu. Kuna swali moja hapa muhimu la kujiuliza. Je, mwanamke ni kiumbe dhaifu? Hal unsuru nisawi unsurun dhaif? Hivi ni kweli mwanamke ni dhaifu? Ndivyo Mungu alivyomuumba? Bali zaidi ya hivyo, hivi ni kweli mwanamke ameumbwa ni naqisatul uqul, wana akili chache, wana akili ndogo kama tunavyosema na kama tunavyoitakidi? La, bilaks, Si sawasawa ya kwamba wanawake wana upungufu wa akili, si sawasawa ya kwamba wanawake ni dhaifu. Utaniambiaje ya kwamba wanawake ni dhaifu wakati wanawake na wanaume wameumbwa kutokana na asli moja? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu, ya ayuhan nas, enyi watu, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, muogopeni Mungu wenu ambaye amewaumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja. Muogopeni Mungu ambaye amewaumba watu wote kutokana na nafsi moja. Watu wote yani inakusanya wanaume na inakusanya wanawake. Kwa hiyo sote tumeumbwa kutokana na nafsin wahida, kutokana na asli moja. Wajaala minha zawjaha, angalia virozo hivyo. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Min nafsin wahida wajaala minha, na akajalia kutokana na nafsi hiyo moja. Biibara ukhra jamila wa ajmal, na akajalia na akafanya kutokana na asli hiyo moja zaujaha, mke wake. Kwa hivyo aya haisemi kama wengi wanavyotambua ya kwamba Mungu alimuumba Adam. Adam alipokamilika kwenye ubavu wake hapa wa Adam akatokea kiumbe anayeitwa mwanamke. La, nafsun wahida, yani aslun wahid, asili moja ya mchanga, kitu kimoja. Kitu hicho alichoumbiwa Adam, wa khalaqa minha zawjaha, akaumba kutokana na asli hiyo hiyo mke wake. Kwa hiyo kama mwanamke ana mapungufu, kama mwanamke ana matatizo ya kiakili, basi matatizo hayo vile vile mwanamume anayo, kwa sababu mume na mke wameumbwa kutokana na asli moja na nafsi moja na kitu kimoja ambacho ni mchanga. Naomba salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alafu tumwangalie mwanamke, tumsome mwanamke sharaf Mwenyezi Mungu aliyompa, daraja aliyompa. Kama ni dhaifu, kwa nini Mungu ampe daraja hilo? Maulati wa sayyidati Fatimatu Zahra bi abi wa ummi salawatullahi wa salamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mama huyu vipi utatajarra? Hal taqdir an taqul bi anna az-Zahra hiya naqisatu al-aql? A'udhu billah. Hal taqdir an tad'i bi anna az-Zahra dha'ifa? Shahidatu al-wilaya. Zahra, mama huyu ambaye ameumbwa kabla ya kuumbwa dunia kwa miaka maelfu, nuru yake ipo katika mbingu ya saba, imeumbwa hata kabla ya kuumbwa Adam. Adam anamkosea Mungu, anaambiwaje? Anaambiwa, umeona hayo majina hapo katika arshi? Mungu, mbona naona majina ya watu wameandikwa? Hebu soma yameandikwaje hapo? Akasoma katika majina ni Fatima, Fatima ambaye ni mwanamke. Adam anaambiwa sasa, tawassal, muombe Mungu kupitia majina hayo matano. Katika majina hayo matano ni jina la mwanamke anaitwa Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na alipotawassal na majina hayo, moja ni jina la mwanamke, Mwenyezi Mungu akamkubalia toba. Mwenyezi Mungu akakubali toba yake. Nuhu alayhi salam, jahazi lake ili liende, moja katika mbao zilizokamilisha jahazi ni mbao ambayo ilikuwa na majina ya watu watano. Moja katika jina hilo ni jina la mwanamke anaitwa Fatima salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sitaki nikueleze zaidi, mwanamke huyu ana mengi, tukizungumza habari zake ni mambo makubwa, lakini ikutoshe ya kwamba mwanamke huyu ni katika wanawake, moja ya wanawake waliochaguliwa na Mungu, mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani. Na mimi nina jura na tajarra hapa ya kusema ya kwamba Fatimatu Zahra bi abi wa ummi, daraja alilokuwa nalo, manzila aliyokuwa nayo, ukiwatoa baadhi ya wanaume wachache ukawaweka kwenye mkono mmoja, alafu ukawaweka wote waliobakia duniani kwenye mkono mmoja, basi Fatimatu Zahra daraja lake litakuwa juu kuliko wanaume wote duniani unaowasikia.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo anayetuambia ya kwamba wanawake ni dhaifu, hajawatambua wanawake.
Haihata minna dhilla.
Haihata minna dhilla. Haihata minna dhilla. Haihata minna.
Anayetuambia ya kwamba wanawake wana mapungufu ya akili bado hajawatambua wanawake. Uislamu umemtambua mwanamke ana daraja kubwa. Sitaki nizungumze habari ya Khadija, mama huyu mzito ambaye leo hii kwa baraka na kwa sharafu ya fedha yake, kwa sharafu ya pesa yake, mama huyu amepigana jihad kwa mali yake, sio kwa nafsi yake. Taratan anta tujahidu bimalik wa ahyanan tujahidu binafsik. Mama huyu yeye jihadi yake aliyoifanya katika Uislamu ni pesa yake kutumika kwa ajili ya kueneza da'wa na Uislamu. Leo tunayo haki ya kusema lau si mali ya Bibi Khadija, sisi leo tusingekuwa tunaitambua la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Bi abi wa ummi, neno zuri hili. Mwenyewe Khadija alipoolewa ni Bwana Mtume, ndoa ishakamilika. Abu Talib anamchukua mwanawe wende naye nyumbani wapange habari za nyumba. Khadija anasimama anamwambia Muhammad, Muhammad, unakwenda wapi mume wangu? Almalu maluk walbaitu baituk waljariyatu khadimatuk.
Muhammad wa ali Muhammad salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mali yote niliyokuwa nayo kuanzia leo Muhammad, na kukabidhi mali hii, iko chini ya mamlaka yako na madaraka yako.
Mambo yalikuwa hivyo. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ma abdalani Allahu khairan minha, Mungu hajanipa kama Khadija. Khadija anasema mali yote iliyokuwepo, mali hii kuanzia sasa Muhammad iko chini ya mikono yako, itumie kwa ajili ya da'wa na tabligh. Bibi Khadija alikuwa akimiliki nyumba ya gorofa. Anamwambiaje? Walbaitu baituk, na hii nyumba ya gorofa ya kupendeza nzuri, kuanzia leo nyumba yako wewe, si yangu mimi Khadija. Waljariyatu khadimatuk, na mimi Khadija kuanzia leo nielekeze, nitume unavyotaka, mambo yote yako chini ya mamlaka yako. Anayo haki Mtume ya kuutangaza mwaka aliyokufa ya kwamba ni amul huzni, ni mwaka wa huzuni. Sitaki nieleze utajiri aliyokuwa nao Khadija kwa sababu muda hauniruhusu. Hii ndiyo daur, roli aliyoicheza mwanamke. Vipi utasema wanawake ni dhaifu? Vipi utanieleza unikinaishe ya kwamba Bibi Khadija ni dhaifu? Je, Mwenyezi Mungu anaweza kumchagua mtu dhaifu? Maryam alaiha wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad
Maryam mama huyu, kipindi ambacho Mayahudi wanaitakidi ya kwamba mwanamke haruhusiwi kuingia msikitini, mwanamke haruhusiwi kuingia msikitini. Kipindi hichi ndiyo kipindi Zakaria anamchukua Maryam anampeleka msikitini. Maryam anajiwa ni wahyi, Jibrili anamjia anamwambia Maryam, lazima uondoke wende ukaswali swala ya jamaa ndani ya msikiti. La ilaha illa Allah, wende ukaswali jamaa. Sasa angalia virozo Mungu anamwambiaje? Anamwambiaje? Inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Inna Allaha astafaki, Mungu amekuchagua. Unajua maana ya kuchagua? Kuteua. Yaani Mungu anaangalia watu milioni 1 alafu anaangalia ni yupi ambaye ni very pure, ambaye hakuna mwenye kidosari. Hakumpata katika jamii wakati huo, alimpata Maryam akamteua. Inna Allaha astafaki. Sasa Mungu anaweza kumchagua mtu mwenye upungufu? Mungu anaweza kuchagua naqisatil uqul? La, hata siku moja. Kwa hivyo mfumo dume katika dini ya Uislamu ni mfumo ambao hakuna wala haukubaliki. Alafu mimi ninashangaa wanawake wanaotokea kwenye vyombo vya habari wakidai usawa, tunataka usawa sisi na wanaume. Mimi nadhania hawajatambua maana ya usawa au hawajatambua wanachokitaka, kwa sababu kama ni usawa, Qur'ani mbona imezungumza siku zote kwamba nyinyi mko sawa? Mwenyezi Mungu anatuambiaje? Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu nyote nyinyi wanaume na wanawake tumewaumbeni kutokana na mume mmoja na mwanamke mmoja. Kwa hiyo wanawake na wanaume wote wameumbwa kutokana na watu wawili, wanatokana na watu wawili, ni Adam na Hawa. Haya, sasa mnataka usawa upi? Angalia Mungu anavyosema aya nyingine, Surat Al-Ahzab aya 25, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal hafidhina furujahum wal hafidhat wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat. Waislamu wanaume, Waislamu wanawake, waumini wanaume, waumini wanawake, wacha Mungu wanaume, wacha Mungu wanawake, wakweli wanaume, wakweli wanawake, wenye kusubiri wanaume, wenye kusubiri wanawake, wenye kuogopa Mungu wanaume, wenye kuogopa Mungu wanawake, wenye kutoa sadaka wanaume, wenye kutoa sadaka wanawake, wenye kufunga wanaume, wenye kufunga wanawake, wenye kujichunga na haramu wanaume, wenye kujichunga na haramu wanawake, wenye kumtaja Mungu kwa wingi wanaume, wenye kumtaja Mungu kwa wingi wanawake. Hao wote aadda lahum maghfiratan wa ajran adhima. Hao wote tuliowataja wanaume na wanawake, Mungu amewaandalia msamaha na malipo makubwa. Naomba salawatu kubwa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa kama ni usawa kati ya mwanamume na mwanamke, Qur'an imekushampa kwamba wewe mwanamume ni kama mwanamke, wewe unamiliki na mwanamume anamiliki, wewe una haki zako za kisheria na mwanamume ana haki zake za kisheria. Hakuna mfumo dume hapa kwamba mwanamume ndio kila kitu, hata siku moja. Mwanamke anayefunga anapata thawabu kama mwanamume anayefunga. Annasu sawasiyatun ka asnanil misht, watu wote wako sawa sawa kama vile unavyoona asnanil misht, unavyoona shanuo yale meno yake yale, ndivyo watu walivyoumbwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanaonyanyua darubini ya kwamba tunataka usawa wa wanaume na wanawake, huenda Kile wanachokiomba hawakitambui. Wanaomba nini? Usawa upi wanaokusudia? Wafanye kazi zile zile wanazofanya wanaume, ndio maana ya usawa? Au waoe kama wanavyooa wanaume? Au kwa hiyo bado hili neno usawa hawajalielewa vizuri. Lakini sisi tunawaambia, mwisho nikimalizia hotuba yangu, ya kwamba nafasi aliyopewa mwanamke katika Uislamu, mimi ninasema wanaume ndio walikuwa wanahitajia wao waidai nafasi hiyo kwa sababu hawajapewa. Nyinyi wanaume ndio mlikuwa na haki ya kuandamana na kwenda Beijing kufanya mkutano kwamba kwa nini wanawake wamepewa haki kubwa zaidi kuliko mlizopewa nyinyi. Leo hii tunapotaka kutengeneza rais mchapakazi, rais mkweli, rais asiyekula rushwa, rais anayetetea haki za wanyonge, anatengenezwa na nani? Bi abi wa ummi, anatengenezwa ni mwanamke. Ukitaka kutengeneza mawaziri, wabunge, watendaji wa serikali wa kisawasawa ambao kazi yao ni kumtumikia mwanadamu, sio matumbo yao, wanatengenezwa ni mwanamke. Mama ndio anayetengeneza. Mkitaka jamii ya watu wasiokula unga, ya watu wasiovuta bangi, ya watu wasiovuta sigara, ya watu wa ovyo ovyo, ya watu wasiojitambua, hiyo ni nafasi ya nani? Ni nafasi ya mama, ni nafasi ya mwanamke. Bali waraa kulli kabiratin imraa, kila jambo kubwa unaloliona hapa duniani, basi ukilifuatilia nyuma kuna mama, nyuma kuna mwanamke. Ukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi amesemaje muda mfupi tu uliopita hapa? Mtume anasema Mungu hajanipa kama Khadija. Kwa hiyo kumbe ile nguvu ya Sayyiduna Muhammad na ile powerful yake ni kwa sababu nyuma kulikuwa na nani? Nyuma kulikuwa na Khadija salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwenye kichwa changu hapa unapita ule ushujaa wa Ali ibn Abi Talib na umahiri wake na utendaji wake na ilmu yake na ukamilifu wake, imamul kulli fil kull. Ukimsoma Ali, nyuma kulikuwa na nani? Kulikuwa na Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ukimsoma Firauna, afwan, kwa mfano huo, kwa kuunganisha mifano hiyo hivyo wa ovyo ovyo, lakini ukimsoma Firauna, kushindwa kwa Firauna na kuangamia kwa Firauna ni kwa sababu gani? Nyuma kulikuwa na mama Asia. Firauna aliambiwa wazi wazi, bwana, watoto wa kiume, kuna mtoto mmoja atazaliwa ndiye atakuja kuangusha ufalme wako. Sasa la kufanya nini? Akaamua kila mtoto wa kiume anayezaliwa lazima auawe. Kwa hiyo kipindi hicho ni watoto wa kike tu wanazaliwa. Kipindi hicho hicho ndio akazaliwa nani? Musa alayhi salam. Alipozaliwa Musa, Mungu akampa wahai mama yake Musa, mtoto usimuue, usimfanye lolote, mtie katika kitenga, alafu mrushe, mweke katika bahari, katika mto Naili, maji yatamchukua. Kweli akamweka. Dada yake akawa anamfuatilia kwa mbali. Firauna amekaa na mama Asia, wanapata hewa ya baharini. Ghafla wakaona kitenga kinakuja kwa mbali. Kitenga kile nini? Hebu nenda kwenye kile kitenga kaangalie. Mfanyakazi akaangalia kitenga, akapata ndani kuna mtoto. Firauna ghafla anauliza, wa kiume wa kike? Anaambiwa ni mtoto wa kiume. Asema muweni. Mama Asia anasema la, huenda tukamfanya mtoto. Sisi hatuna mtoto wa kiume, unajua mume wangu, hatuna mtoto wa kiume sisi. Kwa hiyo tumlewe, anatusaidia, sisi hapa nyumbani tutamlea sisi wenyewe. Firauna roho nzito. Kuhani amemwambia kwamba bwana wewe usimuache mzima mtoto wa kiume. Mama Asia very strong, mama madhubuti, mama wa peponi huyu. Anamwambia la, mume wangu bwana, huyu muache, tutamfanya mtoto atatusaidia, hatuna mtoto sio wa kutusaidia hapa nyumbani. Firauna anakubali. Anamlea nani?
Musa. Kamusa Mungu anakapa maajabu, bado ni kadogo shekhe. Mbona katoto kana akili za kupindukia? Unajua mitume wao utume ni kutoka ni wadogo, ni mitume. Firauna akimwangalia Musa na vitendo si vya kawaida. Siku moja akampa mtihani. Unajua kaa la moto linafanana na tende kidogo. Akamwekea tende na kaa la moto. Mtume wa Mungu ana akili. Musa kakapeleka mkono wapi? Kwenye kuchukua tende, sio kaa la moto. Jibril alayhi salam bi abi wa ummi akakapiga mkono, we chukua kaa la moto, usichukue tende kwa sababu utauawa.
Muhammad wa ali Muhammad salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Akachukua kaa la moto akalitia mdomoni akaungua. Musa akawa akizungumza kidogo hana fasaha kama mnavyotambua. Sasa Kamusa haka ndiko kalikokuja kumuondoa madarakani Firauna na kumsambaratisha. Lakini aliyemfanya mpaka alelewe huyu ni nani? Ni mama. Kwa hivyo mama nafasi yake, mwanamke nafasi yake katika Uislamu ni kubwa hata kuliko nafasi ya mwanamume. Lakini itoshe ya kwamba jamii iliyokuwa salama salimini inatengenezwa ndani ya nyumba. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala Khadijata al-Kubra umm al-mu'minina wal mu'minat salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli ala amir al-mu'minin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا ومولانا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد وآله.
وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على محمد وآله.
وصلى على تسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين.